We kijana Okoro, una nini unafanya hapa?
Eh? Sinachungulia.
Unachungulia nini?
Na nilikuwa naambia Wakenya hivi about hii mambo ya kuchungulia.
Eh. Eh.
Kwa sababu vijana siku hizi eh?
Ngoja nione kitu unachungulia.
Nachungulia shimo tu.
Oh, ile shimo, okay. Eh.
Sasa maona kitu wa vijana wanatuharibia siku hizi, wanaharibu ujana yetu hii.
Eh. Kabisa.
Ati wanasema ujana ni moshi. Vuta bangi kama unaweza vuta, lakini ujana ni moshi.
Ai.
Lakini nilikuwa nasema hivi.
Eh. Eh.
Vijana siku hizi wanachungulia mama wazee.
Kwa nini?
Kwa sababu siku hizi kama wasanii saa hizi. Hebu angalia wasanii wa Kenya, East Africa sana sana. Watu wanapenda wa mama wazee. Mjamaa akipata tu do ni mama wazee. Sasa mimi nashindwa ni nini mbaya? Na kidogo akimaliza kukutila mama wazee, umemharibu, anazoeka kijana mdogo kama bora kwanza hii jamaa anaitwa ati Simba. Huwa nini wa nini huku Tanzania huyu Simba huyu.
Simba Diamond.
Eh, ati yeye ndio Simba sasa. Amekula mama wazee, amechungulia mama wazee, amechungulia mama wazee.
Wa.
Mwisho amerudi kwa msichana mdogo. Msichana mdogo sasa atazeeka, ataharibu.
Si ataharibu, atazeeka.
Mimi nimewaambia nyinyi vijana, saizi usanii yako tumia uzuri na utafute msichana mdogo ataelewana na yeye. Wacha na mambo ya kuchungulia.
Ndio Okoro.
Kwanza mwingine anaitwa Kevo, kwanza huyu tunashoot hii video. Anapenda kuchungulia mama wazee sana. Eh? We kwanza we Kevo, mimi kwanza nikikushika, my friend. Nikikushika.
Hai.
Naweza kukunyorosha, naweza kuua bana.
Eh?
Nikikushika.
Sawa sawa.
Sawa?
Kata simu.
Umesikia? Acha ujinga.
Kata kata.
Mimi naambia vijana, mwache kuchungulia sana. Kuchungulia mama wazee wacheni. Muingie, mwacheni kuangalia mama wazee, mrudi kwa saizi yenu. Mama wazee, mrudi kwa mabwana zenyu. Wacheni hii mchezo ya kuchungulia vijana. Unaharibu kijana akili. Unataka kama Guardian Angel. Si hiyo ndio inanisumbua Guardian Angel.
Bro.
Anaenda kwa mama mzee.
We, umeongea sana.
Eh?
Hii imeisha bwana.
Eh? Anaenda kwa mama mzee kama hata anaimba gospel.
Utaibisha watu. Okay, hata bahati.
Ila gospel unaimba na ikufunze nini? Ikufunze wache kuchungulia mama wazee.
Hata bahati, sikia hata bahati.
Eh? Mimi hiyo kitu inanikasirisha bwana.
Bahati.
Eh?
Hii itoshe, hii itoshe bro.
Hao wasanii waache kutupima. Unaimba gospel na unachungulia mama mzee.
Twende nyumbani.
Unaimba gospel na unachungulia mama mzee.
Twende nyumbani. Twende nyumbani.
Ati Mungu ashuka. Atashuka kama una ati mapenzi ni blind. Mapenzi gani ndio blind? Wewe ndio akili yako ndio blind.
Hata bahati yako hapo.
Waache kutupima hapa mapenzi.
Wasamee, wasamee.
Mapenzi kusamea mimi ni Mungu. Mungu asamee.
Oi.
Ache umbwakni. Mimi niwaambia.
Pole bro.
Mimi nikikuta hii nikisimama kwa hii industry, naweza nyorosha mwache ni mambo yenu, mambo ya kukaa, mambo kuchungulia mama wazee nyinyi. Nyinyi hao wasanii nyinyi.
Ongea na Eric Omondi, ongea sasa na Eric Omondi basi.
Mnaharibia Eric Omondi. Najaribu kwanza naona tu unatumia akili kidogo, lakini ume hapo ni support.
Sawa, wachana na watu. Sawa sawa.
Na kuja ninyoroshe industry ya Kenya hii. Watu vijana wadogo wanaharibu wa mama wazee. Wa mama wazee wanaharibu vijana. Ati Kenya ina support. Wanapiga makofi.
Lakini Diamond si wa Kenya.
Ama Afrika kwanza wewe tengenezeni kitamaduni vizuri bana. Tamaduni yenyu hiyo.